Vijana wajanja wajanja, unakaa kule nyuma, wenzako wanavuta, unawaambia vuta, wanavuta. Kumbe maskini ya Mungu umesimama, yaani yeye anavuta, wewe ufanye, yaani anavuta, anavuta, wewe hata usukumi, vuta, yeye anavuta. Ndivyo ambavyo akiona wenzako wanaomba, yeye kalala. Yesu wenzako anaomba, yeye kalala. Na mimi nakwambia, nisikilize vizuri, wakati wa mawimbi, wakati wa shida kali, hauwezi kuomba vizuri. Ndio maana utaomba maombi ya kulia tu. Ndio maana utaanza kuomba, oh Mungu mimi ni mdudu tu. Oh Mungu ni kama umenisahau vile. Oh Mungu ni kama huoni vile. Kisa sababu oh Mungu usipokuwa vizuri mtoto wako yani hapa karibia kabisa hapa, usipoangalia vizuri hapa, yani wokovu na uona kama iliyobakia ni kidogo tu, karibia nitaacha, mimi nimeshachoka, mbona sikuelewi, hata kanisani tena sitakwenda tena. Kwa sababu mawimbi yanapiga, lakini kwambie mawimbi yanapopiga, shida inapokuja, ndio wakati wa kutulia, kumwacha Mungu. Wakati Mungu akamwambia kwa Musa, hapo katikati ya bahari, waambie wana wa Israeli watulie kimya, wasifanye chochote, wasiombe, wasifanye chochote, watulie tu kimya, waone wokovu wa Bwana. Na mimi nasema kuna wakati wa kutulia kimya, uone Bwana mwenyewe anavyofanya. Unaangalia, haleluya, mchezo Mungu anavyoucheza, haleluya. Unakaa kimya. Nisikilize vizuri, wakati wa mpira wa miguu, wakati wanapiga penalti, wanapiga penalti watu wote, yaani ile penalti macho yote mpaka kipa, kocha, kila mmoja wanakaa kimya, wanaangalia. Sasa wale wako mpe mtu ambaye miguu yake imekaa kushoto anapiga juu, lakini mwingine anatulia kimya. Wakati wa pressure ndio wakati wa kuamua matokeo, wanakaa kimya, wanaangalia amue. Sikiliza, anasema leo mwachie Mungu apige penalti yako. Nakwambia hatakosa, hatakosea shabaha. Lazima tutapiga kelele za shangwe na furaha, lazima utashinda, maana sisi ni washinde, na zaidi ya kushinda pepo.
Nilipokuwa natafakari habari za Yona, nikasema japokuwa Yona alikuwa na mabaya, japokuwa Yona alikuwa na kiburi, japokuwa Yona alikuwa sio mtii, japokuwa Yona alikuwa ni mtu wa ajabu, lakini Yona bado alikuwa na utu ndani mwake. Yona alikubali kwamba yeye wamchukue, kwa sababu tatizo ni yeye, wamchukue, wamtupe, wamondoe, akajitoa. Inawezekana wewe ndani ya familia, wewe ndio umejitoa, wewe ndani kwenye nyumba yako, wewe ndio umesimama. Kama unajitoa kwenye maombi, unajitoa watu wakutukane, unajitoa watu wakuone ufanye chochote, kuokoka kwako na kusema, lakini unaamua kujitoa kwa ajili yao. Yona akasema najitoa kwa ajili yao. Wakasema nitupeni, nitupeni, nitupeni. Wale watu wakasema hakuna shida, wakamchukua Yona. Hawakuwa wanafanya wakipenda, lakini wakamchukua Yona wakambeba. Sikiliza, hata kama tayari matatizo yako yamefika mbali kabisa, watu wengine waambia tayari madaktari wamesema utakufa, tayari wamesema una HIV na wanasema haitibike, tayari wamesema una kansa, tayari wamekwambia kwamba wewe uchumi wako hauwezi kufanikiwa, umejaribu kila kitu kimekataa, tayari wamekwambia na inaonekana kabisa shule ulifeli, inawezekana kabisa hauna mtaji, hauna chochote, inawezekana kabisa uko kwenye hali ambayo ni ngumu, lakini wanakutoka tayari, wanajua wameshinda. Yona wakamchukua wakamtupa, 1 2 3. Yona alijua anakufa, wakamchukua. Maadui walijua tayari kama ni shetani alipanga huo mpango, walishaandaa na pati kule, wanaanza kusherekea, tumemaliza. Wameanza kusema hilo kanisa litafika mbali, tumelimaliza, tumeshamshika, tumemtupa. Wameshaandika kila kitu. Yona amebebwa, Yona ameshakamatwa, yuko tayari, ametupwa kwenye maji. 1 2 3, wakamtupa. Sikiliza, wakati una matatizo kuna wengine wanafurahia, wakati unalia kuna wengine wanafurahia. Wakamtupa Yona, safari ikaendelea. Yona mwenyewe kule kwenye maji, Mungu hatakuacha kabisa. Yona, Mungu Biblia inasema Mungu akamwandaa samaki, na ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu andae samaki, kile cha kwako ambacho nakitupa kisipotee kwa jina la Yesu. Anaandalia samaki, anaibeba, anabeba ile ndoa yako, anabeba watoto wako. Ni kweli wanavuta madawa ya kulevya sasa hivi, ni kweli mume wako labda yuko mahali fulani, ni kweli nakwambia kwa jina la Yesu, ni kweli una ukimwi, ni kweli una kansa, tayari madaktari wamesema, lakini nasema kwa jina la Yesu kuna samaki ameandaliwa. Yule samaki aliyeandaliwa akammeza Yona. Haleluya, haleluya, akammeza Yona. Wale wakajua safari ya Yona imekwisha, huyu aliyemtesa tayari. Ndio maana sikiliza, safari ya Yona ni kama ya Yesu. Alimchukua Yesu siku 3, Yesu akampiga mijeledi. Wanaenda pati, wanasherekea, mapepo yanasherekea, wachawi wanasherekea, waganga wanasherekea, dunia inasherekea, lakini kumbe yuko samaki akammeza Yona. Na huyo samaki, sikiliza, hata kama ana njaa hata kumeza, maana ni kwa makusudi ya Bwana. Ndio maana anasema Bwana anaweza kufanya mambo yote yale mwanadamu hawezi kutenda, Mungu anaweza kufanya. Kibinadamu haiwezekani mwanadamu akakaa kwenye tumbo la samaki kwa siku 3 asife, haiwezekani. Sikiliza, lakini kwenye tumbo la samaki, ayayayaya, Yona yuko kule kwa tumbo la samaki ajafa. Uko katikati ya matatizo, shida. Ewe Mungu, usinifanye kuwa mfano. Kila mmoja atapitia dhiki. Sasa duniani mnao dhiki, jipeni moyo. Haleluya. Mimi nasema kuna sio kwamba aliyefiwa na mtoto ni mbaya kuliko wewe, sio kwamba aliyefiwa na mama yake ni mbaya kuliko wewe, sio kwamba aliyefiwa na baba yake ni mbaya kuliko wewe, sio kwamba mwenye ukimwi au mwenye kansa na yeye ni mbaya kuliko wewe. Ni kwamba ni majaribu. Anasema mnapoangukia hakuna anayechagua Unashangaa umeanguka kwenye jaribu, unashangaa umeanguka, unaweza mambo yanaenda sawa sawa. Ndio maana usifurahi nikasema sasa hivi sitaki kushangilia mafanikio. Kila unapofanikiwa kuna anguko ambao liko mbele yako. Kama mtu ambaye anaolewa, kama binti ambaye anaolewa, kama angelijua kama akiolewa akifika kwenye ile nyumba atakuwa na mtoto, asingekubali kuolewa. Kama angejua ninapoolewa nikiingia kwenye nyumba nitakutana na watu watakaonitesa, nitakutana na mume ambaye atanielewa, nitakutana na mume ambaye ni mlevi. Kama ungelijua yakini usingekubali. Kama ungelijua kama nikimuoa mwanamke baada ya siku chache atakufa, labda usingefunga ndoa, lakini hakuna anayejua, unajikuta upo tu. Kama ungelijua usingefurahia unapomzaa mtoto kama atakuja kuwa ni changudoa. Kama ungelijua kwamba atakuja kuwa mvuta madawa ya kulevya usingefurahia, lakini kwa sababu hujui unaangukia. Sikiliza, hata kama umeshaangukia, kuna nafasi ya pili ambapo Bwana atatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana atatoa maji kwenye jangwa. Bwana anasema anaua, lakini anauisha tena. Nami nimekuja kuongea na mtu mmoja jioni ya leo, kama Mungu atauisha tena, kama Mungu atafufua tena, kama Mungu atatenda tena, haijaisha bado. Nasema haijaisha. Wache washangilie tu, wache waweke pate, lakini surprise inakuja katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. Yona katikati ya tumbo la samaki akatambua makosa yake. Ndio maana majaribu, shida, unapomkosa mtu ambaye anamjua Mungu wake, majaribu na shida na shida na tabu ndio inatusababisha tumjue Mungu jinsi alivyo. Unapopita kwenye moto, unapokosa pesa, watu wanapokusema huyu Mungu anapotenda, wanamuona huyo Mungu wako. Wakati mwingine Mungu anaondoa kiburi chako, wakati mwingine Mungu anakuchonga ili kwamba akikuinua usijisifu. Ndio maana naambia watumishi wa Mungu, hata kama unafanya miujiza kiasi gani, hata kama vitu unatembea, hata kama una kanisa kubwa kiasi gani, usijisifu, maana sio kwa nguvu zako. Yeye aliyekupa anaweza akanyang'anya, anaweza akaondoa kile ambacho nakithamini akakiondoa. Leo nashangaa watu wanapopata kazi wanamwacha Mungu, hawajui Mungu aliwapa hiyo kazi. Wewe uko nao sio wa kwako, Mungu ndiye amekupa. Yona kwenye tumbo la samaki, kiburi chote, hasira zote zimeisha. Yona anabu ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Sasa Mungu, hakuna kama wewe. Nimetambua unafanya unachoweza kufanya. Yona alitubu hata dhambi ambazo hajafanya. Ushakutubu dhambi ambazo hujafanya, anatubu kila dhambi. Nimeshatubu wakati mmoja tulipovamiwa na majambazi. Sitasema ushuhuda leo, lakini nilitubu dhambi zote. Sasa Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kama kuna mahali nimekosea nisamehe, sijui, lakini niko tayari. Yona akatubu. Akaambia Mungu, nitakutolea shukrani. Yaani akatoa shukrani. Yaani ukinitoa hapa. Ukinitoa hapa. Sasa wanadamu ukishawatoa wanasahau. Yaani hakuna mtu anasahau kama wanadamu. Anasahau. Kuna watu wanambia Mungu, ukinipa huyu mtoto, haki ya nani Mungu nakuapia Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea. Yaani nitakutumikia siku zote. Sasa umepata mtoto, unasahau. Mungu ukinipa kazi, Mungu nakwambia unipe kazi. Mimi nimeteseka hivi, nipe kazi, na mimi nipate kazi. Mafungu ya 10, mshahara wa kwanza wote Mungu ni wa kwako. Haleluya. Sasa pata huo mshahara wa kwanza, una Mungu uangaliege na wewe. Uwe unafikiria hata kidogo. Wewe mtu mshahara wote wa kwanza ni kukupelekea yote, hapo nitakula nini? Unaelewaga? Kwa hiyo kwanza huo wa kwanza.
Utatoaje wakati tayari unatakiwa kodi, unataka Mungu mtu atakuwa hayo. Unaona unatumia akili wakati mwingine Mungu. Sio tu unasema sema vitu vingine viwezekaniki. Mungu ukinipa kazi sitaacha ibada hata siku moja. Sasa nimepata kazi ya Mungu, angaliage utaendaje kanisani kila siku? Umekuwa mke wa mchungaji, umekuwa mchungaji, uende kanisani kila siku. Hata nikiombea nyumbani tu Mungu inatosha. Kaya ameshasahau, yaani ameshasahau. Ukiniponya. Yaani mimi hapa nimelala, uniponye Mungu, nitembee na mimi. Acha Mungu. Yaani mimi nakwambia nitakutumikia kama kichaa, hujawahi ona. Asante Mungu, umewahi kuona kichaa na kutumikia? Mimi nikwambia nitakutumia kama kichaa. Mimi sio kichaa. Siwezi kutumia kama kichaa. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaahidi. Ndio maana wanasema sio mpumbavu kuweka nadhiri kwa Mungu. Alafu unajua utaiondoa hiyo nadhiri. Kwa hiyo unasema Mungu, mimi bwana ni nani nitaenda? Yaani nitaenda. Yaani nitaenda, haijalishi. Bwana Mungu akaongea na samaki. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, samaki aliyemeza ndoa yako, samaki aliyemeza biashara yako, samaki aliyemeza huduma yako, Mungu aongee naye kule alipo, aitapike katika jina la Yesu. Sio kazi yako, sio Yona aliongea, sio Yona aliongea na samaki, ni Mungu aliongea naye. Kama samaki hapa anasubiri tombo, na jioni leo ndani tena kwa jina la Yesu. Aliyemeza gari langu, haleluya, vieti langu alitapike, atapike mimba yangu, atapike pesa zangu kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina tena. Aseme naye wako watu. Unajua hiyo huo ni unabii. Sasa kumbuka kuna samaki alimeza hela. Yesu akamwambia, wewe samaki leta hela. Na akaleta hela. Wakalipa kodi. Kuna mtu amemeza hela zako, dola zako, tiketi yako. Mimi nakwambia baada ya ujumbe huu natumia tiketi ya kwenda Marekani katika jina la Yesu. Itakuja. Kwa jina la Yesu nasema wewe samaki, wewe samaki, sikia neno la Bwana. Tuma hiyo tiketi kwa jina la Yesu. Ya kwenda mataifa mbalimbali, ya kwenda Uingereza, ya kwenda China, ya kwenda Korea. Inaenda kwa jina la Yesu. Na wewe aliyemeza safari zako, aliyemeza biashara yako, aliyemeza kwa jina la Yesu, aliyemeza atapike. Nasema atapike. Sema amina kwa jina la Yesu. Apende asipende, atapike kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema wewe, sema amina kama mtu ambaye, sema amina tena. Haleluya. Haya ni mahubiri ya kinabii. Tunamjua Mungu tunamtangaza. Haleluya. Hakuna pepo, hakuna mchawi ambaye anaweza kazuia. Hayupo, hayupo, nasema hayupo. Lakini nimetumwa na Bwana kuja kuondoa uoga hapo umekuwa ndani ya watoto wa Mungu. Kama unaokopa wamerogwa, hakuna mchawi, hakuna pepo anaweza kukuroga ukiwa ndani ya Kristo. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Inasema kama unanielewa, hakuna yeyote, tuko ndani ya mwamba, tunalindwa. Ni kipindi kidogo tu tunapita, Bwana anatuchonga ili tuwe salama, tuwe vizuri. Mungu akikuandaa utawasalimia watu kwa adabu. Shikamoo, si utakuwa tu shikamoo. Ukimwona mtu ana shida, huwezi kumuona tu hivi, unajua kwamba amepita. Haleluya. Mimi sasa sina taabu na watu atakaye kunidharau. Alafu mimi kwanza unanidharau unaanzia wapi? Dharau inaanza na wewe mwenyewe. Kama wewe unidharau, hata mtu anakudharau. Kama mimi nasema kitu cha kwanza nikusaidie leo. Kama unaamini, kama uli kwa mtu yeyote, kama hakuna mtu anakupa chakula, hakuna mtu anakupa mavazi, unaishi kivyako, usikubali kudharau. Sasa kudharau kwa nini? Akata kulishi, akata kuvishi. Haleluya. Kwa hiyo simama, unaweza angalia kwamba natoka hapa nilipo. Mimi naamini kwamba nitakuwa vile Mungu anavyotaka. Na sitafanana na mtu yeyote. Kama Mungu ametaka niwe na chochote nitakuwa nacho. Kama kimemezwa, kama kimezuiliwa popote, kitakuja tu. Na sio kesho, ni baada ya maombi haya kama itakuja katika jina la Yesu. Sasa Wangapi walishaona hicho kitu? Nishangaa. Sasa siku nikachukua yai, mayai tukapasua, tumechemsha. Kuna kiini cha kwanza, kuna kiini cha pili. Maana yake ni mapacha. Ila kuku akizaa mapacha huwezi kuona kwa sababu unaona vifaranga, lakini Mungu alimpa nafasi ya kuona hata kuku anazaa mapacha. Sasa anajifungua sasa, anatotoa, utajua mwenyewe na Kiswahili chako, lakini anachojua mapacha. Ninatangaza katika jina la Yesu jioni ya leo, pokea upako wa mapacha, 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 pokea katika jina la Yesu. Acha mwaka mmoja ukatangaza mwaka wa dabo dabo, tulipata dabo dabo. Haleluya! Wakati wetu tukapata kiwanja cha kwetu, kiwanja cha kanisa. Mke wangu akapata dabo, akapata kwenda scholarship ya shule na akapata na kazi. Yaani unachagua. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, uchague kwa jina la Yesu, unapima. Haleluya! Sema amina kwa ngoma amina yako inachelewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Jamani, na furaha, sina wasiwasi na Mungu wangu. Haleluya. Mimi sina tena muda wa kulialia na mashida na maneno. Na mimi sasa hivi naamua, yaani naambia Mungu, haiwezekani. Yaani lazima tukieleweke. Wanasema ni meza. Kumeza maana hauonekani, sikilize wewe. Hauonekani. Umemezwa. Umemezwa huko chini. Dar es Salaam imekumeza. Bila kumeza. Kwenye huduma unaweza ukamezwa. Lakini nasema na habari njema. Tunakwenda kutapikwa. Haleluya. Yona akatapikwa twa. Pili. Yona yuko Ninawi. Hapo hajalipa tena nauli. Haleluya. Kajikuta tu yuko Ninawi. Na akaanza japokuwa Yona tukamwambia akataka tena kugoma kwenda kuhubiri. Lakini baadaye akakubali akahubiri na nini na nini na nini na nini. Kitu gani umekipoteza? Najua wakati mwingine usiwachukie watumishi wa Mungu simple. Mungu ana ujumbe wa kwako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa kama umefika mahali unaona sasa basi sasa sema Bwana Mungu amepanga, ameamua iwe hivyo, hajaamua. Nisikilize, nasema Mungu hajaamua iwe hivyo. Hajaamua. Sema leo nataka kitokee kitu. Na itakuwa. Itakuwa, nasema itakuwa kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa kwa jina la Yesu. Mungu akasema mtakusudia neno na lenyewe litakuwa. Jioni ya leo kama nabii wa Bwana, nataka tukusudie tunapohubiri mahali hapo, anza kubeba mimbo, inapotamka hiyo mimbo iweze kuzaliwa katika jina la Yesu. Acha ikawe. Haleluya. Mimi sijali naamini au amini. Maana Mungu akamtumia Elisha. Nampenda Elisha. Elisha akasema kesho akatangaza yeye. Haleluya. Nisikilize. Kesho majira kama haya mtakula unga tena mzuri, mtakula chapati tena, mtakula ugali tena. Akatangaza wakati kuna njaa, watu wanakula mpaka mavi ya njiwa. Jamaa wa mfalme alipotokea pale akasema hiki kitu ambacho huyu nabii anakitangaza hakiwezekani, hata Mungu akifungua madirisha mbinguni ili jambo halitawezekana. Lakini nabii anayemtambua Mungu wake asema, sikiliza wewe, hiyo wewe utaona lakini hautakula, lakini kile tukisema kitatokea. Na jioni ya leo natangaza kwamba nakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Kwa yeyote atakayeamini katika jina la Yesu, inafungwa milango ya kazi kwa jina la Yesu. Pokea mtaji Kila mapepo yaliyokamata anga hili lazima waachie. Wachawi wote waliokamata anga hili lazima waachie. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna pepo yoyote kutakatiza kwenye anga, hakuna uchawi wote tena, hakuna majini yoyote. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa kwa jina la Yesu. Ninaona maskrini mahali hapa, watu wamejaa mpaka kule nje, wanaangalia kwenye matelevisheni kila sehemu, wanaangalia, maana mahali hapa King'ong'o Bwana amepakumbuka, amewakumbuka watu wake. Hata kama uamini, ninajua inakwenda kutokea, inakwenda kuwa kwa jina la Yesu. Ninaamini mahali hapa unaoniangalia, kuna mitume walioko mahali hapa, kuna manabii walioko mahali hapa, kuna wachungaji walioko mahali hapa, kuna wafanyabiashara walioko mahali hapa, kuna waimbaji walioko mahali hapa. Inasema shetani, tapika kila ulichokibeba, kila ulichokiiba, tapika kwa jina la Yesu. Anza kusema tapika, sema ulipo, sema ulipo, simama pale ulipo, anza kusema tapika kila ulichokiiba. Anza kila mmoja, anza kumwambia Mungu katika jina la Yesu, kama ni biashara yako, kama ni watoto wako, kama ni ndoa yako, waambie watapike katika jina. Sijakuona, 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 sijakuona. Sema leo ulichoiba, tapika kwa jina la Yesu. Unamwangalia mtu, funga macho, omba. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa Yesu. Omba, omba kwa Yesu. Sio kila siku nitakwambia. Yesu atapika. Wewe unasikia kwa njia ya mtandao, tapika. Scholarship yako kwa jina la Yesu. Watoto wako kwa jina la Yesu. Tapika. Kwa jina la Yesu, samaki uliobeba, samaki ulioiba, uliobeba huyo mume, uliobeba huyo mke, uliobeba huyo mtoto, inasema tapika, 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 tapika mtaji. Anza kuomba, anza kuomba, tapika hiyo tiketi ya ndege, anza kuomba, omba kwa jina la Yesu, tapika, tapika. Jioni leo unatapika kila ulichobeba, kila ulichoiba, kila ulichomeza, kila kutapisha kwa jinsi yoyote, kila kutapisha, kila chochote, inatuma malaika aongee na samaki, aongee na huyo mtu, aongee na madhabahu ambayo imekumeza, inasema kwa jina la Yesu, kama ni laana za ukoo, kama ni chochote kile kilichotamkwa juu yako, kiachie kwa jina la Yesu, kiachie, kiachie. Pastor Geography, karibu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rika mama mama shandaraba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kilichomezwa na shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tapika shetani kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, tapika, tapika, tapika kila kilichomezwa, kila kilichomezwa katika jina la Yesu. Ninatapika uchumi wetu, ninatapika kazi zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Huwezi shetani, kwa jina la Yesu, tapika, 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 tapika mali zetu, tapika mali zetu, tapika afya yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tapika ndoa zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tapika kibali katika jina la Yesu, tapika maendeleo katika jina la Yesu, tapika kuendelea, tapika kwa jina la Yesu. Nani wewe kwa jina la Yesu? Umemeza kazi zetu, umemeza ndoa zetu, umemeza elimu za watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Tunakuamuru shetani, umekamata uchumi wetu, umekamata uchumi wetu, umekamata afya zetu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, uwezi kwa jina la Yesu, tapika sasa. Imeandikwa, pigeni shetani naye atawakimbia. Nani wewe kwa jina la Yesu? Nani wewe kwa jina la Yesu? Shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu wa kummeza. Umemeza vipawa, tapika kwa jina la Yesu, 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 tapika kwa jina la Yesu. Nyoka uliyemeza, nyoka uliyemeza, nyoka uliyemeza, umemeza maendeleo, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Riko makakaramokotoroko shekepa yanderekeseketerere riko shandarama Kila kilichomezwa, kila kilichomezwa kwa jina la Yesu Kristo. Riko papa papa yando roko sheketerebesa. Endelea ng'ang'ana, mwambie shetani tapika, mwambie shetani tapika. Imani inapiga kelele, imani inapiga kelele. Mwambie nani wewe, nani nyoka umeze afya, nani nyoka umeze vipawa, nani shetani? Tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Shindana, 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 shindana. Mwambie uwezi, mwambie uwezi, lazima utapike, lazima utapike. Nyoka tapika, nyoka tapika. Endelea kushindana, endelea kushindana, lazima achie, lazima achie, lazima achie. Rekekeketa yando roko papa yande rekeseke. Hata unafuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kumwambia shetani atapike uchumi wako, atapike afya yako. Unaumwa kansa, mwambie shetani, tapika, tapika afya yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katarama kapo yeterekeshekepa riko kamasokotetepe yato riko takapaseke riko shakataramase yeterekesheketerebe riko rikamatarama yeteremeseketerebe riko riko tapaseke. Shindana, shindana, kila eneo shetani atapike, kila eneo shetani atapike, kila eneo shetani atapike. Rama kaposokokete riko makataramaseke yaterekesheketerebe riko pakasakatarama yeteremeseteremesi riko kamasatarama yeteremesekete. Endelea kushindana, endelea kushindana, endelea kushindana. Orikamasataramasetelemesa yatoroko shakapaseketerebe. Endelea kushindana, mwambie shetani, achia kila kitu, achia kila kitu, achia kila kitu katika jina la Yesu. Riko papapa riko pasakapa yeteremesekete riko shataramase. Afya iliyomezwa tunaamuru, anza kuamuru, mwambie shetani na kuamuru, shetani achia watoto wangu, shetani achia uchumi wangu. Mwamuru, mwamuru, usinyamaze, usinyamaze, mwamuru shetani, mwambie na kuamuru, mwambie na kuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Uvimbe, kama una uvimbe weka kwenye uvimbe. Kama unasikiza uko hospitalini, inawezekana una kansa, weka pale kwenye kansa. Wewe ambaye ni mwanamke ambaye madaktari wamekuambia kwamba huwezi kupata mtoto tena, weka mikono yako miwili kwenye tumbo lako. Kama ni kiwete, weka mkono wako pale katika miguu au kwenye mikono, weka mikono. Hata kama umefikia mahali pumzi yako imekata kabisa, kama unanisikia, wale ambao wananisikia, weka mkono wako juu ya moyo wa ule mtu. Na nataka nitamke, una madeni haujui jinsi ya kuwalipa hayo madeni, nitatamka. Unahitaji kazi, lakini una vyeti vyako hapo ulipo, kamata hivyo vyeti, nitatamka neno kwenye hivyo vyeti. Na kama una matatizo au elewi vyovyote, weka kwenye moyo wako tu, nami nitaomba wakati. Weka mkono wako pale panapokuuma, nami naomba wakati huu. Unamwamini Mungu kwa ajili ya uchumi, chochote kile ambacho anachokiamini kwa ajili ya Bwana. Nataka niombe sasa. Naamini kila mmoja ameweka mkono pale panapomuuma. Karabasata. Na wakati naendelea kuomba, kuna mtu ambaye anasumbua na kichwa mara kwa mara, kichwa kinakuuma, weka mkono wako kwenye hicho kichwa. Nataka niombe. Maumivu ya mguu, maumivu ya nyonga yanakwenda kutoweka. Naomba sasa, napoomba naomba. Baba, katika jina la Yesu, kila mahali ambapo neno lako limehubiriwa kwa usahihi, inafuatana na ishara, inafuatana na miujiza, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninakemea kansa, kansa chia, presha kupanda, presha kushuka, wete kwa jina la Yesu, na kuamuru shuka kwenye wheelchair, tembea, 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 kansa chia, kansa chia, kwa jina la Yesu, tasa, ugumba, toka. Majira kama haya takupatia watoto mapacha kwa jina la Yesu. Naombea upate kazi, upate mtaji kwa jina la Yesu. Bwana akupe ajabu ya wako. Ninakemea kila magonjwa, nakemea kila aina ya magonjwa, pumu, achia kwa jina la Yesu. Uvimbe, yeyuka, yeyuka, maumivu ya nyonga, achia, achia, HIV AIDS, achia, kansa, achia kwa jina la Yesu. Wete, achia, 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 haya kupungua kwa damu, toeka, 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 toeka. Bwana yafunge madeni kwa jina la Yesu. Haya kupoteza kumbukumbu iondoke, iondoke, uziwi, upofu, toka, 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 chia, toka, chia, toka, chia, katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, angalia pale panapokuuma, kagua kama uko naumwa, Mungu ametenda. Na pia ambao wanafuata kwa njia ya mtandao, Mungu akuponya, tutumie ujumbe na Mungu aweze kubariki sana. Unaweza kutuma ujumbe wako kutumia Facebook page yangu, tutapata. Na Mungu ametenda mambo makubwa jioni ya leo. Acha nikubariki Baba kwa jina la Yesu. Ninabariki watoto wako ambao wamehudhuria ibada ya leo. Wabarikiwe wanapoingia na wabarikiwe wanapotoka.